Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sina haja ya kujijulisha tena, ni wenzangu, lakini mtakavyokuwa mimi umri mmewapita mimi. Kwa hivyo kuna mengi ambayo mimi katika maisha kulingana na umri wangu nimeona mambo mengi shafahamu, na katika umri wangu nimesoma, ulimwengu umenisomesha, na vile vile pengine katika kisomo hapa mimi siwezi kuwafikia katika nyinyi hali ambao mmesoma, lazima kuna watu wamezidi. Mimi sikubahatika ni kusoma, lakini kwa kusoma, lakini alhamdulillah dunia ikanifundisha mambo mengi sana. Mimi kwa ufupi, muko hapa nyinyi, ukweli wa mambo, nyinyi mna mitihani, mna mitihani in a way. Jana nilidorea kidogo, lakini leo nataka kuelezea majukumu ambayo nyinyi mko nayo, si majukumu mepesi. Kuja kuletewa mtoto, wasikia huyu amenajisiwa, tena si mtu wa kando, pengine ni ndugu, pengine ni baba, shafahamu. Anaondoka kule tayari psychological, yeye mtoto washami muharibu ndani. Najua ukiharibika ndani, basi matumaini ni upate mlezi mkubwa sana, mtukufu sana wa kukulea mpaka wewe ukarudi katika hali yako. Mimi ujumbe wangu kwenu katika hii kazi ambayo mko nayo ni hawa watoto ambao mko nayo. Hawa watoto si watoto wa kawaida, wanakuja na hulka mbalimbali kabisa, na katika hizi hulka mara nyingi si hulka za kukuridhi. Mimi kama baba, kama mimi mlezi mwenyewe, mtoto wako tayari ambaye wewe umemnyonyesha, wewe umemlea, tayari ule mtoto ukisinzia kidogo, yule mtoto akutoka, haswa ulimwengu wa leo. Si kitu rahisi leo mtoto wako wa kumlea, basi ikawa yule mtoto atakuwa wewe ni moja kwa moja, kwa sababu uko naye ameongoka moja kwa moja. Mimi na kesi nyingi sana. Mimi I do counseling. Mimi watoto, mababa, wazee, wasichana, ni part of what I'm doing now katika umri wangu mimi. Mimi ombi langu kwenu katika hii kazi ambayo mko nayo, hawa watoto wanakuwa ni mitihani sana, na yaweza kafika stage ukasema mimi nishachokana naye huyu mtoto. Inafika wakati ukasema I'm done with this kid. Hapo itakuwa jukumu la Mungu tumelisahau. Na kulea si lazima awe ni mtoto wako. Hii ndio kazi ambayo mimi nafanya, nimegundua ni imani yangu ni moja tu. Hii kazi ambayo mimi nafanya, imani yangu ni moja tu, ni kuwa nikilea mtoto wa mtu, the universe, dunia itamlea mtoto wangu. Hilo naamini kabisa. Mimi nitakapokuwa namshughulikia mtoto wa mtu ambaye mtoto yule hulka yake ilibadilika, basi mimi nina imani na wajukuu mimi, kutakuja mtu amlee mjukuu wangu. What goes around, hebu nimalizieni, what goes around comes around. Na vijana, mimi kijana mmoja, huyu kijana na si mara ya kwanza, ameshinda kila mahali, ameshinda skuli, ameshinda madrasa. Madrasa yetu imbidi lazima tumweke kando, lakini mimi nikajitolea nikasema mimi let come what may, to help an individual is to help the community. Huyu akimsaidia mmoja, community yote imesaidika. Pengine tuko na non-Muslims hapa au sote ni Waislamu, niwape mifano. Alotufanya sisi tugageuka, imani yetu ikageuka, hasi watu wawili, ni mtu mmoja tu.
Mtume Muhammad, na wale ambao si Waislamu wana viongozi wao pia wana mitume yao. Mwenyezi Mungu alitumiliza mitume katika kila kaumu, ni huwa ni mtu mmoja tu. Sasa to help an individual is to help the community. Sasa katika kutukua jukumu ni gumu sana. Jukumu hili ukasema mimi natukua huyu mtoto atakavyokuwa, usimtizame tajiri yako, usitizame uko mahali gani. Wanafika wakati mtoto anakusukuma ukutani mpaka ukasema enough is enough. Sasa pale ni mtihani pale. Hawa watoto kama hawa ndio wanakuja kwetu, tunasema let us deal with these kids. Nikiamini mimi kwa kuwa hii jukumu hili nikilitukua, kuna mtu atakuja mhudumia mjukuu wangu. Hilo naamini kabisa mimi. Na mimi naambia nyinyi, you are all grown up. Hakuna kitu mimi ambacho nitawaonesha mimi ati fanyeni hivi ati hivi msifanye. Lakini Bwana Mtume ametufundisha adinu naswaha, dini ni kupana naswaha. Mko mahali hapa, mahali pagumu sana, lakini when you have the passion, ikiwa una passion yako ya kusomesha, passion yako ya kulea, basi ujue mtoto atageuka tu. Hino si kazi yangu mimi, mimi si mwalimu, lakini nimekaa katika retirement yangu. Am I ready kuja kuambiwa watoto wanaharibika, alafu I sing the same song? Mkweli watoto wanaharibika. Ni yule mwingine asema watoto wanakula unga, mkweli watoto wanakula unga. What have I done? Mimi ninachukua nafasi gani ya kusema naweza na mimi nika contribute hawa watoto tukawarudisha katika hali ambayo ya kuangalilika katika kimaisha. Kwa hivyo hili jukumu si jukumu jepesi. Kama hii sasa mimi kazi mimi nafanya hapa na watoto ambao nawafuatilia, ushafahamu, hii ni kazi I don't do for anybody. Mimi simfanyii mtu, man amila salihan falinafsihi, najifanyia mimi mwenyewe, si hapa peke yake, na pia kesho akhera kuna hisabu ambayo mimi katika daftari yangu itapita kama mimi kuna kitu gani nilifanyia. Kwa hivyo mimi nawaambia katika haya majukumu ambayo mko nayo, mtapata watoto very difficult. Watoto hawa ambao kuja kuwalea nyinyi ni mtoto pengine ahitaji achapwe yule mtoto. Na mimi ujumbe huu nawaelezea, mtoto kupigwa, wewe usham distance wewe na yeye, haswa watoto wa kileo. Kwa hivyo ikiwa wale watoto tumewapata, ushafahamu, leo kuna madrasa sisi twasomesha kule, tuna madrasa yetu. Huyu ambaye anachukua kamera, huyu ni mmoja katika walimu wetu. Sisi tumerestrict watoto kuchapwa, sababu kuna walimu kwetu sisi, mtoto afanya fujo nyumbani, ambiwa wewe kama husimami kufanya fujo lako, mimi nitakupeleka kwa mwalimu fulani. Fikiria, mwalimu atajika kwa kuwa hakuna mahali huyu aweza katiba adabu kama yule mwalimu atakavyompiga. Hebu niambie, mwalimu yule amfanya nini kuja kumsomesha huyu mtoto? Atamfanya vipi mtoto atengenee kwa kupigwa? Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo haitasaidia njia ambayo adinu nasaha, dini ni watu kuambiana maneno mazuri. Kwa hivyo katika fani ambayo mimi katika ulezi, jambo moja ambalo hili tusaidiane, ushafahamu, hakuna kutezana nguvu isipokuwa katika kuwalea hawa watoto. Tuangalie njia gani ambapo twaweza kutumia hawa watoto tukawawini zile roho zao, tukawafanya yule mtoto akitajiwa mwalimu au akitajiwa jambo lolote, yule mtoto Ana hima ya kwenda kumuona yule mwalimu. Kwa hivyo sina la zaidi mimi, na furaha kuja kujumuika na nyinyi, na vile vile alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mungu. Mimi nina dosari zangu pia, na napata watu umri wangu mimi wanakuja wananiambia, babu, hivi ufanyavyo sivyo. Ukiwaita wale watoto wangu wale, hawa wankuja leo wawili ni watoto wangu hapa, ungekuja ona maajabu hawa namna wanavyonikanya mimi. Nilikuwa nikiwaambia toka utotoni mwangu, namwambia kama wewe hutanikanya mimi, ujue mimi nitaadhirika. Mimi nitatoka nitakwenda fanya jambo la aibu nde, itakuja kwa watu waniona wakiniteka mimi, ambapo wewe waweza kuniona, lakini baba ni mkali sana, sitaki ambiwa. Kwa hivyo kumbuka, open your hearts, mujaribu kila ambalo mwaniona silo, nyinyi mujaribu kunikanya. Bila hivyo mimi nitaadhirika nde. Hili ndilo likuwako ujumbe mkubwa nikiwaambia watoto wangu. Kwa hivyo mimi pia nina kasoro zangu, lakini katika kuambiana, hata kesho ukija ukiniita mimi hapa ukiniambia babu, unsema kitu ambacho si sawa kile, mimi niko tayari kujirekebisha, manake alkamalu lillahi. Kwa hivyo sina la zaidi, nimetukua wakati wenu tena, na naomba kama mimi kama mzee wenu, naona hakuna mtu ambaye amesongea umri wangu hapa. Ikiwa mimi nakosea pia nasema jambo silo mimi, basi nawaomba munisame katika yoyote ambalo nimesema ni kinyume pengine ya matakwa yenu. Kwa hivyo shukurani kutukua nafasi na mimi kwa na mimi, na ningependa mmoja wenu pengine aeleze, awe na maoni, tuzidi kunufaisha na wengine, pengine naweza kumpatia nani aweza kuwa, maanake watoto wote leo mmefurahi, nimesikia akizungumza, na pengine nimwache mmoja naye atupe maoni yake naye vile vile, nitafurahi sana mimi.
Alhamdulillah, twashukuru kutokea jana ulipojuinika na sisi kwa mawaidha haya aliyotuletea. Mawaidha yalikuwa ya watoto, lakini pia sisi twashukuru umetusongeza pamoja na ukatupa msaada huu. Tunasema alhamdulillah, uende ukirudi tena uje ujumuike na sisi kama ulivyojumuika leo.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Chaka.
Asante.
Kwanza kutoa shukrani zangu kwa Babu Ali kwa mawaidha ambao wametupatia na pia kwa watoto ambao wamewapatia mawaidha, kwa sababu sio kazi rahisi wala si jambo rahisi la kukaa na watoto ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Ni kweli kabisa, na hapa tunapitia mtihani mgumu soteni hapa, lakini pia tumpatia shukrani Baba Ali kwa sababu ya mawaidha yake ambayo anatupatia. Mungu akujalie Baba Ali, na Mungu akuzidishie umri mrefu na uzidi kuja. Tunakushukuru.
Kwa majina mimi naitwa Alex Charo Kazungu. Ninataka kutoa shukrani zangu kwa dhati sana kwa Babu Ali, na nataka kumpa fursa nyingine tena akuje na akuje sana, kwa sababu bado tunamhitaji. Mungu amuongezee umri ili tupate kumuona tena tukija tu atusaidie na kutupa mawaidha juu ya hawa watoto wetu tunaowalea hapa. Asante sana.
Na mimi sina la zaidi kuwashukuru tena. Wakati Wagiriama sema wakati nshwiri, Nasema nini? Wakati nsenti. Kwa hivyo mumewacha mambo yenu mkasema basi wacha munisikize. Shukrani sana. Na mimi nguvu zangu mimi ni nyinyi. Tukija hapa tushirikiana langu lenu, basi inshallah hii skuli project itazidi kukua. Asanteni sana, Mungu awabariki na kila lenu Mwenyezi Mungu awafungulie. Iwe katika kisa nilichotoa jana cha mafundo yako kufunguka, iwe ukiwa waleta maombi, basi utangulize wema wako katika haya ufanyayo, ikiwa una mafundo yoyote. Hii hadithi tuliotoa hii si kwa wale wenye pango peke yake. Mara nyingi tukiwa na matatizo, basi utangulize mema yako. Ya Rabbi, mimi niko katika mahali kadhaa, Mimi natukua juhudi kadhaa ambao unafanyia watoto, watoto wanatengenea kwa sababu na mimi nilitia mchango wangu kwa hili langu mimi fundo ambalo niko nalo, na kuomba Mungu basi niondolee, nifungulie ya Rabbi kwa huno wema ambao mimi nimeutanguliza kwako. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi twalifanya. Shukrani tena, inshallah penye majaliwa tutakuwa tukionana kila siku inshallah. Asanteni, shukrani.